Ukisikia tu kuna sehemu anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ganda pale kwa manufaa yako.
Mtume mzuri.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Maana katika sehemu ambazo si za kukimbiwa, si za kupuuzwa, basi sehemu moja kubwa ni ile sehemu ambayo anatajwa au linatajwa au zinatajwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alilihakikisha hilo, sawa? Alilihakikisha hilo kwa kutuambia hivi, bakhili ni yule ambaye linatajwa mbele zake jina langu au sifa zangu na asinisalie. Huyo anaitwa nani? Bakhili. Sawa? Sasa kwa mwaka ule nilipokuja, kila mmoja alikuwa anashughulika na habari zake. Yaani utadhania labda wote waliokuwepo uwanjani, utadhania wote ni watoto wadogo. Wakukatazwa ni mtoto mdogo, kama hawa huku wa kuchungwa chungwa, lakini mimi na wewe ni wa kujitambua, natoka wapi, ninakwenda wapi, kwa ajili ya kitu gani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa ikiwa hata unakotoka hukujui umetoka kwa ajili ya nini, unakokwenda pia huelewi unakwenda kwa ajili ya jambo gani, wewe ni wakazi gani hapa duniani? Naona bila shaka labda itakuwa ni yule ambaye tunaambiwa ni mwenda wazimu, wa inna ilaihi rajiun. Na hilo liko nalo watu wengi. Watu wengi tuko katika mafamilia yetu, katika majumba yetu, lakini kutokana na kuchunga aibu za wenzetu tunasahau aibu zetu. Badala ya kuwa niseme nimetoka kwa gharama tofauti, nimechoka, nimepoteza muda, nimewaacha watu wangu, lakini pale pale mtu eti ndio anapata, anakuja kutia stori. Mwingine yuko kule nyuma hana hata habari. Kina mama, hiyo ni hasara. Hiyo ni nini? Tuigeni mashehe zetu, tuigeni viongozi wetu. Hivi wanaume wakijaa hapa, utamwona shekhe au mwalimu au nani amekaa, kazi yake ni kuzungumza tu. Kila mmoja anakaa hali ya kuwa anasikiliza kinachoendelea pale. Kama ni kasida anaitikia, kama haijui basi anajitahidi hata kufanya nini, hata ile kuyumba huku na huku, kwa mfumo wa kuwa na mimi ninaunga mkono ambayo yanafanywa mahali hapo. Allahumma salli wa sallim alayhi. Lakini wewe mwana mama, mwana dada ambaye muda wote unasubiria, yani unasubiriwa kushtuliwa hivi, wewe, halafu wewe ni mama, una watoto, una wajukuu. Kina mama tuangalieni, hiyo ni aibu. Sisi tushughulike na ibada ya kumswalia Mtume. Watoto kama hawa ndio ambao ni wakukatazwa. We kaa hivi, fanya hivi, sikiliza. Lakini utakuta eti tunaambiwa sikiliza ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio ambao tunaambiwa sikiliza hiyo. Si tunakuwa hata tunatoka majumbani kwetu kwa ajili ya nini? Na waume zetu nao hawatupatilizi ya kuwa tunapotoka tumeaga, au inawezekana pia hatujaaga, wala hawatufuatifuati. Mke wangu hivi amefika, hebu na watokezee tu angalau wachungulie, je, anaitikia? Hata kama hajui, hata angalau hajui, lakini je, yuko pamoja na wenzake? Mume ndo kwanza, inawezekana yule mume ndiye ambaye anakuambia usiende, ukienda talaka mkononi.
Wa inna ilaihi rajiun. Pamoja na hivyo, tusiwe ni wale wa kusukumwa sukumwa. Mwanamke anatakiwa ajitambue, anatakiwa afanye nini? Ajitambue, sio muda wote wewe unasukumwa tu. Ndio wengine wanasababisha mpaka hali za majumbani kwao, ile hali ya kwake yeye na mume wake mpaka inakuwa ngumu. Kivipi? Analolifanya yeye mume halitaki, lakini ni lazima alifanye. Kwa sababu gani? Anamfuata rafiki yake fulani, ana shoga yake huyo, hawezi kuachana naye. Lakini kabla ya kuja kwenye mji ule, yule shoga yake alikuwa hayuko naye. Basi uwe na shoga baada ya kuingia kwa mume mtaa fulani, maeneo fulani, na hapo ndio mwanzo wa kuwa mume hana thamani, mume yuko hivyo alivyo mume, eh? Unaambiwa wanawake nao wana visehemu vyao, vibanda vyao ambavyo wanakatazana mema na kuamrishana maovu. Anatoka mke anaingia mahali fulani, akifika kwenye mahali pale ana kazi ya kumchambua mume wake. Unamwona yule, usimwone vile, hata chumvi pia hajanipa. Unaona hii sare niliyovaa, kwani hata anaijua imetoka wapi? Sawa. Unaona hiki nilicho nacho hiki. Sasa ni tunatakikana tufiche siri za majumba yetu. Tunatakikana nini? Tufiche siri za majumba yetu, kwa sababu kama hatufichi siri, hali za majumbani pale, hali za unyumba zinakuwa dhaifu na kutokuelewana. Lakini we kile ambacho kimekuwa ni upungufu kwa mwenzako ndicho ambacho kama umetenda mengi, kweli umetenda mengi na mengi na mengi, lakini uliotenda fahamu ya kuwa ni sadaka ya mwili wako. Hata kama umeandaa sana mashamba, umelima sana, umefanya kazi nyingi, umesiliba sana, umetoa majani huko kuyapeleka mahali kwingine, jalia hiyo ni sadaka. Lisiwe hilo ni sababu ya kwenda kufanya nini? Kuharibu mambo ya ndoa. Hayo ni kuharibu mambo ya ndoa yako. Kwa sababu gani? Umeleta sifa mbaya kwa ambaye ni kiongozi wako. Je, akisikia atafanya nini? Atakuchukia. Sawa, akisikia atafanya, atakuchukia. Na akisha kuchukia, ule ndio mwanzo wa fitina kati ya wewe na mume wako. Siku mbili tatu tayari analetwa mwingine, ya kuwa wewe hufanye nini? Hufai. Na kupakaziwa pia utapakaziwa. Unamwona yule mwenzako yule, yule bwana akipika haivishi, anadanganywa kwanza huyo. Yule bwana akipika, na nguo pia, nguo zangu pia unaona zimefubaa, pia nazo nguo hatakashi. Hebu tujitahidi kutenda wema kwa nafsi zetu. Lakini sisi wanawake tunataka wema ambao tupate malipo hapo hapo. Hilo halipo. Sawa kina mama, wanawake wenzangu, hali za majumbani zinasikitisha na kusikitisha. Hali za majumbani, tuangalieni hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapokusanyika kwa ajili ya Mtume na tumejitoa maalum kwa gharama maalum, je, zinakuwaje? Tunapatiliza hali za Mtume? Ndio hapo hapo tumetupa hali za kuamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mtume hana kazi, tumekuja hali ya kusengenyana, ya kutoleana makashfa, ya kupeana sifa mbaya, ya kudharauliana. Basi na Mwenyezi Mungu kwetu sisi si chochote si lolote.
Na yoyote yule ambaye atakuwa juu yetu, bora muumba hana thamani kwetu na kiongozi aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu kwetu sisi hana thamani, basi na waume zetu ambao ndio viongozi wetu pia watakuwa hawana thamani. Tusiangalieni mapungufu, madhaifu, tukayachukua yakawa ndiyo kigezo cha kuharibu hali za majumbani kwetu. Na hilo ndilo jingi, hilo ndilo jingi. Kila mmoja anaangalia wapi pamepungua, hamezei, anapatoa hali ya kuwa ni kashfa. Nani ambaye hana kasoro? Mimi, wewe, yule na mwingine. Nani ambaye hana kasoro? Hakuna. Basi kila mmoja akiwa na kasoro, nani ni mwema? Hakuna wema. Tujitahidini, tujitahidini tunapoingia sehemu kama hizi kusikiliza kwa makini. La kwanza, hatusikilizi. Ina maana tunayatupa maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mtume, maneno ya mashehe, maneno ya walimu na maneno ya viongozi kwa ujumla. Nani ambao watatunusuru? Hakuna wa kutunusuru. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Kwa tuangalieni kwa umakini, kwa upya kabisa. Ulipo unaweza ukasema kwa sababu imeshakuwa mtu mzima miaka 60, 70, 80, hata nikiitikia hata nisipoitikia. Maana kuna mwingine amejipa dharura, anasema ukishakuwa mtu mzima umesamehewa hata kusali, wewe huruhusiwi kusali tena, lakini kunywa pombe anaruhusiwa, kuswali haruhusiwi. Hizo ni ndimi za walizo wengi jamani, au sio? Hapo ninaruhusiwa kuendelea kunywa pombe, lakini kuswali nimeshakuwa mtu mzima mimi. Umeambiwa uswali, Mwenyezi Mungu akupokee vizuri mpaka ule muda ambao akili yako haifanyi kazi tena. Uswali hali ya kusimama, umeshindwa swali hali ya kukaa, umeshindwa swali hali ya kulala ubavu, umeshindwa swali hali ya kulala ubavu mwingine wa kushoto, umeshindwa na ubavu wa kulia ulalie ubavu wa kushoto, umeshindwa swali hali ya kulala chali, umeshindwa kabisa. Unaambiwa upitishe nguzo za swala katika moyo wako, na huku ukiwa unaashiria kwa macho yako. Kwa tunaambiwa hakuna ruhusa kuacha swala. Ile swala ndio unajiombea wewe mwenyewe. Sasa kama wewe hujiombei, wewe mwenyewe hujiombei, hata ukiingia katika uwanja huu unaona huu ni uwanja wa kuja kualikana mambo fulani. Nikifika pale nitamuona mtu fulani, nitamwambia hii habari yangu. Tena wakati mwingine mnapigia na simu kabisa, tukutane mahali fulani, lakini kule mahali fulani kumbe mna habari zenu. Na machafuko mengi sasa ya habari ambazo hazipo yanatokana na jinsia yetu sisi ya kike. Ukiwaona watu wanagombana, hawapatani, hawaelewani, ukienda kwa ndani zaidi utamkuta mwanamke yuko katikati, ndiye ambaye ameanzisha timbwili hilo. Allahumma salli wa sallim alayhi. Amelianzisha, akalisuka vizuri, akalipeleka sehemu husika, mpaka watu wanakuwa wanafarikiana kila sehemu. Na mtu kama huyo ukimwangalia vizuri, hata kama ni mwingiaji wa kwenye hadhara kama hizi za Mtume, hayuko kihadhara. Yeye anaangalia tu, wamekosea nini leo? Kile walichokosea kile ndio bendera inapeperushwa. Kwa hiyo kawaida yake watu kama hao wanaangalia tu kasoro za wenzao na kuzipeleka sehemu husika.
Mtume mzuri.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kinachotakiwa Usiminyane na mwenzako. Kama yeye ana aibu fulani, anakosa fulani, na wewe unakosa lingine, tena liko zaidi ya lile la mwenzako. Hata kama unaswali kiasi gani na hata kama unasoma kiasi gani, angalia la kwako, na ukiwa makini wa kutangaza ya wenzako, na wewe ya kwako yanasukwa, yanachangwa, yanachangwa, baadaye yanakuwa hadharani. Allahumma salli wa sallim alayhi. Watu wamekuwa wamechafukiana, hawaelewani, hawapatani, lakini kuna vidudu watu ambao ni wanawake. Ni kweli, na ndio mara nyingi huwa naongea hivi, kweli Mtume hajakosea akisema laula nisau laubida Allahu haqqa ibadati, lau si wanawake angeliabudiwa Mwenyezi Mungu ukweli wa kuabudiwa. Wanawake sisi tumekuwa ndio fitina kwa wanaume. Mwanamume haabudu vizuri msikitini, akikumbuka machafu aliombea na mke wake nyumbani, hata kuswali hawezi, hata kuhutubu pia hawezi. Wa inna ilaihi rajiun. Halafu tunatamka, baada ya kutamka tunaacha hapo hapo. Kwa kweli tumekuwa na nafsi ngumu, nafsi ambazo hazina kusikitika kwa ambayo tumekosea. Kila mmoja anasonga mbele kivyake vyake. Umma unafarikiana, unatafanyika huku na kule. Kishatoa ladha fulani, ikiwa kwa mume wako ulikosa kumhifadhi, kwa mwingine alafu ulijipitisha ukamtaka we mwenyewe, inawezekana pia akawa pia alikuwa hana habari na wewe, ndio uliyefanya fanya sababu mpaka akakuchukua. Baada ya hapo, ukishaona kuna mapungufu fulani, unaanza sasa, kwani yeye si ana kwao na mimi si nina kwetu, ananihusu na nini? Kwani kama ni chakula kwetu nilikuwa sili. Yaani vidodosho vidogo vidogo tu vinaanza mdogo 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 mpaka inaundwa inakuwa sentensi kamili. Sasa watu kama hao ni wale ambao katika hadhara kama hizi wapo mwili tu, nafsi zao hazipo, na hao ndio wengi. Mama yuko rafu, mwanamama yuko ovyo, mtoto wake anakuwa namna gani? Ndio maana karne ya leo watoto wetu wamekuwa kama wale mbuzi ambao wanatembea tembea tu. Kwa sababu gani? Na wewe mama unajitokea katika nyumba, huna sehemu maalum, unaamua kuongea ambayo hayana pointi maalumu, upo upo tu. Tulizoishilia nazo kina mama au wanawake ni ile fashion, au sio? Hebu kila mmoja kwanza ajutie nafsi yake, kila wakati aikumbushe nafsi yake. Tuwe na wivu.
Amina rabbi alamin.
Mbona wanaume wanatulia, mbona sisi hatutulii? Mbona binti fulani mbona wa kwangu mimi hajatulia, ni mcharuko. Tunakosa majumbani. Tumepewa sehemu za stara za ibada zetu, lakini sehemu zile za ibada zetu zimekuwa si za ibada tena. Kila ambalo liko ndani utalikuta pale sasa hivi pale uwanjani pale, nimeongea sasa hivi, kumbe aliyesikia ni nani? Mpaka sasa hivi hata wanapogombana baba na mama, taarifa utazikuta huko.
Na ndio vizuri ule baba, ule mama amwambie baba, ameshapewa mchongo maalum, ameshapewa nini? Sumu imeshaingia. Kwa malezi yetu yamekuwa ni malezi ya watoto wa siku hizi. Kama mtoto tumemwita huyu ni mtoto wa siku hizi, hasikii huyu. Ha? Ametoka kwenye mti, amechimbuka tu kutoka ardhini, ni mmea ule umepandwa, na kama ni mmea ulipandiwa ndani ya tumbo, ametokana na baba na mama. Kama mtoto ni wa siku hizi na mzazi pia ni wa siku hizi. Tusilete laana kwa watoto hali ya kuwa laana tumezitafuta sisi wenyewe.
Mtume mzuri.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Unatoka nyumbani unakwenda kwenye hadhara, hadhara yako inakuwa ni kusema mtu tu, ndio hadhara kweli hiyo? Basi unaondoka na hasara ya watu wote pale, hukupata hata salawati hata moja. Unataka nini wewe? Ni bakhili ambao umeshapitiliza. Ndio utatoka pale na sifa mbaya za kila aliyekuwepo pale. Lakini kama kila mmoja alikuwa na sifa mbaya, wewe ndio ulikuwa umesema vizuri, umevaa vizuri, unajitambua. Lakini wewe ukisema na wewe pia unasemwa. Ni afadhali tu mtu akuseme kivyake vyake, shughulika na nafsi yako.
Mtume mzuri.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Jiambie, ninatoka wapi, nimekuja wapi, kwa ajili gani? Usitake kujifananisha na yule ambaye ndiye ni bakhili. Muda wote wewe unakuwa ni bakhili, bakhili, bakhili. Tumeshaambiwa bakhili ni yule ambaye linatajwa mbele yake jina la Mtume Muhammad au sifa za mtume wetu Muhammad, sifa zake hazifahamiki. Milango inasomwa kwa wingi, watu tumejaa kibao, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, sauti zinatoka kidogo tu. Umekuja kwenye nini wewe?